Na mwenyekiti wa kitongoji cha Katikati kilichopo kijiji cha Msomera hapo ulimvua nafasi yake ya uwenyekiti, labda ilikuwa sababu ni nini?
Huyo kwanza hahudhurii vikao. Kwa hiyo sababu pekee ya yeye kusimamishwa uongozi wake ni kwamba hahudhurii vikao.
Kwenye maeneo ya watu wa Msomera ndio wamejenga watu wa kutoka hifadhi ya Ngorongoro.
Niseme kama mimi sasa hivi alivyosimama hapa, hamna mahali ambayo imenionyesha kwamba hii ndio shamba lako.
Nasema kwa sababu amekuwa akisimamia upande wa wananchi zaidi, wale ambao wamenyang'anywa maeneo yao, ambao ni wananchi wakazi wazaliwa Msomera.
Ni muongo kwanza, ni muongo. Muulize hata amewahi kukutana na mwenyekiti na mkuu wa wilaya, muulize.
Anaogopa kufika ofisini kwa sababu utamtia ndani, una mamlaka hiyo.
Ni mtendani kwa kosa gani? Amevunja amani wapi?
Kwa majina anaitwa Isono Kamaika, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Katikati Msomera. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 2024, nilishtukia tu asubuhi kuna maaskari alikuja mpaka nyumbani kwangu kunitafuta wanikamate. Kwa bahati nzuri hawajanikuta nyumbani, nilitoka siku hiyo. Nikapata taarifa nilivyorudi nyumbani kwangu kwa familia yangu kwamba kuna maaskari walifika kwangu kwa kunitafuta wanikamate. Nikawauliza kwa sababu ni nini, kosa ninalo ni ipi? Wakasema kwamba sisi hatujaelezwa tu kosa kwamba unakosa gani. Tuliambiwa tu kwamba aliagizwa na Mheshimiwa DC wanikamate. Sasa nikajiuliza mwenyewe kwamba nina kosa gani mpaka nikamatwe? Nimemkosea nini Mheshimiwa DC mpaka nikamate, wakati hajanipa taarifa kwamba kuna kikao na hajanipa barua ya wito kama ananihitaji kama kiongozi. Vile vile mimi ni kiongozi, sio mwananchi tu kawaida. Ni kiongozi halali ambaye nimechaguliwa na wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya hapo maaskari wamenikosa. Vile vile Mheshimiwa DC akawajibika kunitengua bila utaratibu wowote, kuwa yeye sio mwenyekiti tena wa kitongoji. Akamteua mwingine ambaye yeye ndiye anasimamia kitongoji kile. Mimi mwenyewe sijajua kwamba nimetenguliwa kwa kosa gani, na wananchi hawajui kwamba nimetenguliwa kwa sababu gani, na yule aliyoteuliwa wananchi hawatambui, na hajaambiwa wananchi kwamba tumemtengua mwenyekiti wenu kwa 1 2 3. Hajaambiwa. Yule aliyoteuliwa awe mwenyekiti wa kitongoji kile, hajaambiwa wananchi kwamba huyu ndio mwenyekiti wenu. Ameteuliwa tu sehemu yoyote alivyoteuliwa, akaambiwa nenda kaongoze wananchi wa kitongoji kile. Aongoze kama nani? Wananchi hawatambui. Wakati mara ya kwanza anatambulika tu kama mwananchi kawaida ambayo inaongozwa na wenzake. Iweje leo yeye ndiye anaitisha kikao cha kitongoji kama nani? Kwa idhini ya nani? Aliyemtengua mwenyekiti wetu ni nani? Vile vile bado Chama cha Mapinduzi ananijua, ananijali kama kiongozi kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo hii Mheshimiwa DC amenitengua kinyume na utaratibu. Kama ninakosa ambayo nimemkosea Mheshimiwa DC, angeniandikia barua kama kiongozi kuniita, kuniuliza yale ambayo nimeitumiwa kwake. Hajafanya hayo yote. Yeye mwenyewe ameamua tu moja kwa moja kunitengua bila utaratibu wowote na kumteua mtu mwingine awe mwenyekiti wa kitongoji. Vile vile mimi sio mteule wa serikali. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Nimechukua fomu, nikajaza, nikaomba kura, nikanadi sera, nikapewa kura, nikatangazwa kwamba umepita bila kupingwa. Na wananchi wangu bado ninaitumikia, bado hajanichoka. Wala ambao pala ambapo nimegoma, labda wananchi wangu waseme wenyewe kwamba siwatendei haki. Lakini bado wananchi wangu wananiitikia na mimi bado ninawaitikia kuwa pamoja nao. Vile vile kuna watuhumiwa wa ukweli ambao tuliwatuhumu na wakabainika kweli ni watuhumiwa, kama mwenyekiti wa kijiji na mtendaji. Tulimpeleka kesi yao TAKUKURU kwa kosa la kuhujumu uchumi wa kijiji. Wakahojiwa, wakabainika kuwa Fedha za kijiji wameipoteza na wamehojiwa mpaka wasimamizi wa mnada wamebadilishwa, tukasimamia sisi kama wenye viti wa vitongoji. Sasa mpaka hapo kuna sheria gani ambao wanawalinda watuhumiwa waendelee kuhujumu uchumi wa kijiji wakati wamebainika kwamba wana makosa? Ni sheria gani ambao wanamlinda waendelee tena na uhalifu? Pale Msomera sasa hivi sisi tunajiita wale viongozi, mtendaji na mwenyekiti, kwamba ni watuhumiwa, sio viongozi, kwa sababu wanahujumu uchumi wa kijiji na wameshabainika. Tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023, Mheshimiwa DC mwenyewe amekuja Msomera wakiongozana na viongozi wa chama cha wafugaji ambao siku hiyo wamekuja kujitambulisha kijijini kwetu, hawa viongozi wa chama cha wafugaji. Hapo hapo wananchi wakajitokeza kuongea swala la malisho kwamba sisi huku Msomera tuna malisho ya jina tu, lakini haiko ile malisho ambao ni malisho halali, kwa sababu wamefamiwa mashamba ni yani amejaa, alafu ng'ombe yanakatwa mapanga. Sasa wale viongozi wa chama cha wafugaji sasa wakamuuliza DC. DC hapo akaongea kwamba kesho siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 26 mwezi huo wa 11 watu wataenda malisho, wataenda kusafi mazingira ya malisho ilivyo, alafu wataichukulia hatua. Alafu akaagiza siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 11 2023 halmashauri ya kijiji wakae wajadili ajenda mbili tu, ya kwamba kwa nini mashamba yapo malisho, na ninawaambieni mtoe mashamba malisho, hamtoi na hamnipi mrejesho ya kwamba tumeshindwa kutoa mashamba malisho kwa 1 2 3. Lingine, nendeni mkae mjadili kwamba fedha za kijiji mmeweka wapi. Ni hizo agenda mbili tu. Alafu tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023 mniletee hiyo mrejesho wa kikao kile ya tarehe 27 ya halmashauri ya kijiji kwenye mkutano mkuu wa kijiji, kwa sababu siku hiyo tutakuja na TAKUKURU watakuja kusoma habari ya watuhumiwa hao. Vile vile akaongea pale kwamba sina mamlaka ya kumtoa mwenyekiti moja kwa moja madarakani asiwe mwenyekiti, lakini nina uwezo ya kumsimamisha ili wananchi wenyewe wachague mwingine. Lakini mtendaji yule ni mteule wa serikali, ni mtu wangu, nitaweza yani ni wa kwangu muda wowote nitaweza kumhamisha. Sasa siku hiyo serikali ya kijiji ilivyoenda kukaa, baada ya kujadili hayo agenda mbili, hao viongozi kama mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wanaomba msamaha kwamba jamani, tusameheane, tunaomba mtusamehe. Kwa lipi? Kwani tunafuata fedha za kijiji kienyeji? Mpaka hapo kuna alafu asubuhi yake sasa ambayo ni tarehe 28 ambayo ndio mkuu wa wilaya akasema kwamba tarehe 28 ndio itakuwa mkutano wa kijiji. Siku hiyo wananchi wamejitokeza kwa kauli ya Mheshimiwa DC. Siku hiyo wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kutokana na tamko la Mheshimiwa DC kwamba nataka wananchi wote kwenye mkutano siku hiyo na kujadili hawa ajenda tu mbili ya hawa watuhumiwa wa kijiji. Siku hiyo watu wananchi wamejitokeza wakakaa muda wa mchana, ndio tukapata taarifa kwamba Mheshimiwa DC hajakuja tena, ndio amepiga simu mchana, yani asubuhi yote hajatoa taarifa kwamba sijapata nafasi ya kuja. Mpaka mchana muda imeenda, ndio tunapata taarifa kwamba sijapata nafasi ya kuja tena mpaka nitakapo itisha tena hiyo kikao. Mpaka leo hii hajaitisha hiyo kikao, na hatujajua kwamba yeye amenyamaza kwa lipi, kwa sababu ameshabainika kwamba hawa watuhumiwa tulio watuhumu wamebainika kweli wamehujumu uchumi wa kijiji, na yeye lengo lake ni kujua kwamba uchumi wa kijiji uko wapi, na hajafanya hayo tena. Kwani yeye ameenda kukaa kwa kutegemea kwamba sisi tuko kwenye mazingira gani, wananchi wa kijiji cha Msomera, katika rasilimali zetu ambao hatujui sehemu ilipo. Yeye kwani amerisika na hayo ambayo ametendeka Msomera?
Yeye ameambiwa kwamba fedha za kijiji ziko wapi? Ameshaambiwa ili, na ndio maana hajapata kwamba hajaitisha kikao tena. Na hawa ambao wamebainika kweli, kwa sababu kila mtu sasa hivi kwenye mikutano ya kisheria hajaitisha hata siku moja ya kusomea wananchi mapato na matumizi, na wamebainika kweli. Na kuna sheria gani ambao wanamlinda waendelee na uhalifu wao kama huo? Mtendaji yenye hali hiyo kama hiyo inakubalika ndani ya serikali? Na mwenyekiti mwenye hali hiyo inakubalika ndani ya chama? Iweje kuna sheria ambayo anawalinda waendelee na uhalifu huo, lakini mimi ambao sijahojiwa kama wao, kosa lao ambao amehojiwa mpaka kosa lao amebainika kweli wana makosa, eti mimi nikamatwe bila kujua kwamba ninakamatwa kwa sababu gani? Alafu nimetenguliwa kwamba sio mwenyekiti wa kitongoji tena, bila kujua kwamba nina sababu gani mpaka nimetenguliwa. Wananchi wangu hawajui kwamba nina sababu gani mpaka ametenguliwa mwenyekiti wetu ambao tumechagua wenyewe. Na kwa nini hatujathaminiwa kuambiwa kwamba mwenyekiti wenu ana sababu 1 2 3? Kwa nini hatujathaminiwa sisi kama wananchi wa kitongoji cha Katikati na mwenyekiti wetu? Kwa kweli hali ya Msomera sio nzuri, na kutokana na ujenzi unaoendelea Msomera wa kuhamisha watu kutoka hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu kwenye maeneo ya watu wa Msomera ndio wamejenga watu wa kutoka hifadhi ya Ngorongoro bila utaratibu wowote, na tunajaribu kuifuatilia jambo hilo ili na sisi tutambulike kama wao, lakini hatujatambuliwa hata kidogo. Sisi hapa nilipo mimi nimekamatwa kwa sababu nawatetea wananchi wangu, ninanyanyaswa tu kila siku kwa sababu nawatetea wananchi wangu. Sasa kama wananchi wangu wananyanyaswa, mimi nitaweza kunyamaza kivipi? Nitakuwa nani nikinyamaza wakati wananchi wangu naangalia hivyo wanateseka? Kwa sasa hivi kuna shida kule moja, kwa sababu migogoro ni kubwa, na kutokana na maeneo ambao wananyang'anya hao wenyeji bila utaratibu wowote. Yaani unakuta shamba lako inachukuliwa, boma lako inachukuliwa bila wewe kuulizwa chochote, na ukijaribu kuifuatilia unasungusha, hupati majibu ya sahihi. Ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji kumpelekea malalamiko, anakuambia nenda kwa mheshimiwa DC. Ukienda kwa DC anakurudisha kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mlolongo yapo pale pale ya kwamba watu wa Msomera wale wasaliwa wa pale ambao mradi wamekuta hakuna usalama kwao, hawana usalama kabisa, kwa sababu unakuta boma ambao mtu anaishi na familia yake na mifugo yake yanapitishwa barabara katikati bila kujali hii ni boma, huyu ni mtu ambaye ana uhitaji kama wengine, bila kujali kwamba kuna rasilimali zake hapa. Yani unapitisha barabara. Ukijaribu kuuliza wala ambao wanaendesha kuchonga barabara, wanakuambia nenda kwa mwenyekiti. Ina maana kwamba hupati majibu ya sahihi, unasungushwa tu hivi. Ukifuatilia kwa kina unakamatwa, unatishiwa ili uchoke uende ukakae. Nitaenda kukaa wapi ambao sehemu yangu ambayo nitaweza kuishi nimenyang'anywa? Sasa nitaenda kuishi wapi? Maeneo ya wazao wa Msomera amepewa watu wa kutoka Ngorongoro bila utaratibu wowote, bila kushirikishwa wenyeji wa pale Msomera, na wote wana hati ambao wamepewa na kijiji. Kila mtu ana hati. Alafu kingine kabisa kibaya zaidi ambao imetuathiri sisi wana Msomera, tunaambiwa kisiasa kwamba Msomera ni pori tengefu, wakati sio. Msomera pale imesajiliwa kihalali kabisa hivi. Tuna ramani, tuna cheti, tuna matumizi bora ya ardhi. Sasa kuna pori tengefu pale. Tuna mtendaji wa serikali anafanya kitu gani pale kama ni pori tengefu? Kuna zahanati, ni taasisi ya serikali, anahudumia nani kama ni pori tengefu? Kuna shule ya msingi, anasomeshwa nani kama ni pori tengefu? Tunajua pori tengefu kwamba kuna nyuki tu na majani basi. Kuna majosho mengi, yanafanya kazi gani kama ni pori tengefu? Kuna minada, yote hayo ni taasisi ya serikali, yanafanya kazi gani kama ni pori tengefu? Msomera awali inatambulika kama kijiji, lakini Ilivyokuja hii zoezi la kuhamisha watu kutoka Ngorongoro, Msomera ikabadilika kuwa pori tengefu. Ni kitu ambacho hatuingilii sisi akilini kwetu kabisa kabisa. Ni kauli ambayo imewanyanyasa wana Msomera, imewasarau, yani sijui tumefananishwa na kitu gani. Msomera kwa ujumla ilikuwa ni kijiji kabisa, kuna wananchi sehemu yote. Tuna matumizi bora ya ardhi ambayo inaonyesha kwamba ardhi ya kijiji cha Msomera, kila ardhi, kila kipande kina matumizi yake. Kina sehemu ya makazi, kuna sehemu ya malisho, kuna sehemu ya mashamba. Ina maana kwamba matumizi ya Msomera yamebainika kila inavyostahili.
Anaitwa Emmanuel Kilosu, ni mkazi ya kijiji cha Msomera. Shida yetu kubwa miradi alipotoka kwenye wilaya Ngorongoro imekuja kuathiri sisi sana, kwa sababu maeneo yetu ambayo anategemea kama mashamba ambayo analimia familia letu tumechukuliwa. Kwa hiyo na maana sisi wananchi wa kijiji cha Msomera hana ardhi. Ardhi letu umechukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo shida yetu kubwa ni hilo. Na yani hana miradi alipokuja hana ushirikisho. Hajashirikishwa mtu yoyote kijiji hilo. Wamekuja tu anatishiwa watu. Kama mfano mimi sasa hivi mashamba yangu wote yamechukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi mimi yani hali yetu ni mbaya kwa sababu familia yani watoto wetu hana sehemu ya kulimia. Kwa hiyo mtoto aendi shuleni kwa ajili kulimwa ndio ambaye anategemea sisi kulimia watoto chakula, kuuza hiyo chakula mtoto ipate aende shule, kwenda kununulia nguo shule. Kwa hiyo na maana sisi umechukuliwa ardhi yetu. Anadhani serikali ya kijiji, serikali ndiyo aliyochukua ardhi kwa sababu alipoingia kijiji cha Msomera hajashirikisha wananchi. Kwa hiyo na maana nahisi sisi anakuwa anasema ni serikali ndio aliyonyang'anywa sisi ardhi. Ndio na maana familia letu, maeneo yetu, mfano maeneo ambayo imenunua kwa ajili ya familia imechukuliwa. Yani kwa hiyo na maana sio yani maboma yetu imechukuliwa. Kwa hiyo na maana niseme miradi imekuwa wamechukua ardhi yao watu wa kijiji cha Msomera. Yani na mgogoro kati ya watu wa kijiji cha Msomera na watu wa Ngorongoro. Kwa hiyo na maana sisi sio washirikishi. Kwa hiyo watu, kwa sababu haiwezi kuwa kukubali mtu ambaye analetwa kuingiza kwenye nyumba yako itoke. Kwa hiyo hilo ni kitu imekuwa shida kwenye kijiji cha Msomera sana. Hajajua kama rais niseme rais, sisi anasema rais hajafahamu hayo. Ila asili mkuu umekuwa umekuja. Anadai kwamba kila mtu akijiji Msomera anapewa kila mtu haki kwa haki. Mimi sasa hivi aliposimama hapa sina, kwa sababu mtu wa Ngorongoro anapewa eka 2.5 na eka 5 mashamba. Niseme kama mimi sasa hivi aliposimama hapa hamna mahali ambayo imenionyesha kwamba hii ndio shamba lako au ndio ya eka 2 yako na nusu. Kwa hiyo na maana mimi nilikuwa nimenyang'anywa shamba langu mpaka sasa. Ni mkazi wa Msomera, nimesaliwa hapo hapo Msomera, na baba umekuwa yani boma langu sasa hivi ambaye mimi anakuwa naishi, ambayo yani watu wa Ngorongoro sasa hivi niseme shule la sekondari la kijiji cha Msomera. Niko kwenye eneo lile ambaye familia letu anataka mlisi ardhi ya baba yetu. Umekuwa sasa hivi serikali akaja kuweka shule na hajashirikishwa sisi. Mkuu wa wilaya kila kimpelekea jambo anasema ngoja tuangalie, na ila utekelezaji hamna.
Jina naitwa Isaka Komba, ni mkazi wa kijiji cha Msomera. Kusema ukweli, mimi Isaka nina shida kubwa sana kupitia changamoto ya serikali iliyoingia kijiji cha Msomera. Yalikuja akajenga maeneo yetu bila matarajio ya kujua, yalitufuruga mazao yetu tuliokuwa tunategemea, mashamba tuliokuwa tunalima amejengwa. Kama sehemu nyingine ya shamba yangu ilijengwa idara ya maji, pande iliyobakiwa akajengewa watu nyumba. Yaani tukawa sasa sisi Hatuna mahali kabisa ya kufanyia shughuli. Basi ikawa nilikuwa tuna maeneo ya kumiliki kama ardhi ambayo unawajua sasa hivi changamoto ni ardhi kumiliki kufanyia vyako ambayo inawezekana kisha familia. Eneo ambaye nipo sasa hivi ni eneo ambaye limekuja pia kugawa kupea watu maeneo ya mashamba, ambayo hiyo maeneo ilikuja mpaka mimi mwenyewe nikasema I say hakuna kifo sio kuwa yani basi tu. Hivi kimfano tukiwa tunanyamaza na hii maeneo yote yakienda tutaishi wapi? Anyway, hii eneo niliyokuwepo naye I say ndugu zangu, siwezi nikawa nawaruhusu nifanyeni lolote ambayo inawezekana kufanyika, kwa sababu na mimi ni lazima nifanye jambo langu la maisha. Mmenipokonya maeneo mengi, ili nalo mnanipokonya, siondoki, siachi, napambana nayo. Basi nikaja nikashtakiwa, nikaitwa kwanza kijijini kuhusu eneo la shamba, nikafuatwa na askari, nikapewa barua kupitia kata, mtendaji kata. Nikawa kila siku namsumbuliwa kushtakiwa kuhusiana na hii eneo la shamba. Sasa basi mimi serikali naomba mtuangalie, kwa sababu maisha yetu ya sasa imerudisha sana nyuma. Maisha yetu sasa hivi hatuendelezi kwa sababu hatuna maeneo ya kuendeleza, kama eneo ya kuwatunzia familia yetu. Maeneo yote zimeenda, na eneo ambazo tulitumikia kwa nguvu zetu, kwa joto letu, kwa josho letu. Naombeni sana serikali atuangalie sisi wana Msomera, kwa sababu tumenyanyasika sana, tumerudishwa kimaisha mbaya mno, ambaye kila saa unashtakiwa, kila saa unatishiwa, ambaye sasa hatuna amani kabisa. Moja kwa moja tunakaa tu sasa hivi tunafanya barua kwenye ndani ya hao watu wanaoingia Msomera. Kwa hiyo usema ukweli, tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie sisi nayo kwa jicho la pili, kwa sababu uonefu imekuwa ni kubwa sana. Naombeni sana mtuangalie. Sasa hivi ipo sana mgogoro. Kwa sababu gani? Hii maeneo yetu yamepewa wale watu na tumenyamaza kwa maeneo mengi. Sasa yale maeneo ya boma yamepewa watu, ina maana wewe uondoke, mtu amiliki pale shamba lako, uondoke, wewe watu wamiliki pale. Ina maana wewe sasa huna maeneo kabisa unayekaa unatumikia. Tuko hatarini kutokana na maisha tuliyokuwa nayo ya nani, hatuna yani mashamba, hatuna mashamba ambayo tulikuwa tunatunzia familia yetu, ndio tunasomesha, ndio wanapatia chakula, na ndani ya hivyo watu wanatushtaki tu kila mara. Kwa hiyo tuko hatarini kupitia njia kama hivyo. Mkuu wa wilaya tushafikishaga haya matatizo yote, lakini bado naye hana utekelezaji aliyotusaidia.
Jina naitwa Emmanuel Michael, ni mkazi wa kijiji cha Msomera. Kwa kweli hali ya kijiji cha Msomera hali sio nzuri, kwa kuwa viongozi wanatangaza amani ya kijiji cha Msomera, lakini amani hakuna, kwa sababu hali ya maisha ya watu wazaliwa wa pale ambao walijiwekea imeharibiwa yote, maanake mashamba na kadhalika, kwa kweli zimeharibiwa. Kwa hiyo yanapoharibiwa misingi yako ya maisha ambayo umejiwekea kama kilimo na maisha yako kiujumla, kwa sababu hata ufugaji pia tulitengenezea naye maisha ambayo ndiyo maisha ya jamii hii ya kifugaji, ambao kwa sasa sehemu imekuwa finyu au hakuna kabisa. Kwa hiyo hata swala la ufugaji imekuwa ni shida. Aliyokuwa na mifugo itabidi sasa watoto wake wasipate maziwa kutokana na ardhi kuchukuliwa na kupewa wandugu kutoka Ngorongoro. Kwa hiyo kilimo pia walio kidogo kujaribiwa kupewa angalau kidogo ni hawa wachache kabisa, yani sawasawa kama hakuna. Kwa hiyo ukiangalia hali yote ya kilimo, ufugaji, kwa kweli inakuwa ni hatari. Kwa hiyo tunaomba serikali watuangalie sisi, maana sisi ni wamiliki halali, na hata japokuwa mimi si mtaalamu wa sheria, lakini wanasema wenyewe Mtanzania ana haki ya kuishi popote pale ila asivunje sheria. Na sisi kuwepo pale hatukuwepo kinyume, tuliishi kwa sheria. Tuliomba kijiji kile watu wakatupa Kwa mujibu wa sheria akatusajilia 92, tukaendelea mpaka hata mipango ya matumizi bora ya ardhi ikafanyika. Lakini tukashangaa swala hili likafanyika bila ushirikiana au bila kushirikisha. Tukashangaa tu tukavamiwa, yakafanyika hayo yote yaliyofanyika. Kwa hiyo kwa kweli mpaka tunaona ya kwamba basi sheria hayana haja kuwepo, kwa sababu hakuna sheria juu ya sheria au hati juu ya hati. Mimi hapa nina hati ambayo imesainiwa na Jamhuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imezingatiwa vifungu vyote vya sheria, lakini nashangaa naambiwa hiyo hati imekufa. Lakini ukiendelea kuyafuata maandishi zilizoandikwa zinasema ya kwamba eneo hili ni mali ya fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, na hayana kikomo kwa mujibu wa sheria. Hati ambayo imesainiwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji na afisa ardhi ya wilaya. Kwa hiyo ni jambo la ajabu, ni jambo la tunasikitika sana kwa hali kama hiyo, kwa sababu hata muasisi wa taifa hili ya hati Julius Kambarage Nyerere alisema ya kwamba mtaji wa maskini ni nguvu yake. Sasa kama mtu ameitengenezea maisha, alafu unakuja unamnyang'anya ukambakisha yule mtu sifuri, hata kama ana mifugo atafugia wapi wakati ardhi imeenda? Kwa hiyo naomba serikali watuangalie na sisi wenyeji kwa jicho la pili au la tatu au la nne, maana tumeathiriwa kiakili na kimali pia. Migogoro ipo na baadhi yetu tunatishwa. Sasa hivi hatuna amani. Mtu ukilalamikia haki yako unakamatwa, na hupewi fursa. Hata kama kuna wakubwa wanakuja, kuna watu wanaandaliwa, wale ambao wanajua ya kwamba hawatagusia swala la athari, ambao wataongea kwa swala la kutangaza tu amani, lakini kwa kweli amani hakuna. Kwa hiyo unashangaa kwa kweli hawa watu wenyeji wanaonewa, wale wa ndugu wanabebwa kwa kutetewa, ili sisi tusing'ang'anie au tuachie yale maeneo yetu. Utashangaa sasa unaweza ukashtakiwa polisi au ofisi ya kijiji au kata, hata kituo iliyoko wilayani, na hata wakuu wa wilaya nao pia utashangaa wanaongea pamoja. Yani tuseme ni viongozi wengi. Kwa hiyo ndio ilivyo. Mimi mwenyewe maana nina wake wawili ambao kila moja ana eneo lake. Kila moja ana eneo la shamba lake likachukuliwa. Mke mdogo ana eka 43 ambao sasa anayo kisheria mpaka hati ya kimila anaye yule, hajabakishiwa hata mguu mmoja. Upande wa mke mkubwa ambao mimi ndio nimembeba ambaye ni hekari ya 50, tumebakishiwa eneo la boma. Kwa hiyo ukiangalia kwa kweli tumedhulumiwa kiasi ambacho si kawaida. Akapewa ndio, alipewa kwa kujengewa majumba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Mpaka hata boma langu mwenyewe limevunjwa upande mwingine, mpaka kuna nyumba imevunjwa kwa ajili ya ujenzi ya wandugu hawa kutoka Ngorongoro. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla, kwa kweli wanatangaza amani, lakini amani hakuna. Ukaweza kumkuta mtu au watu kutokana na matisho hayo wanaweza wakanyamaza, lakini ndani ya mioyo yao kwa kweli wanaumia mno kutokana na hali kama hiyo.
Hakuna mwananchi yote aliyekuja kulalamika ofisini kwangu kwamba ana mgogoro wa ardhi. Lakini pili niseme kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Wananchi wote waliokuwepo wanaishi katika pori tengefu la Handeni ambao walikutwa kule wakiwa wamevamia maeneo, wote wamepewa ekari 2.5 kwa ekari 5, na wote wamepokea kwamba hizo ekari 2.5 kama wanavyopewa wageni, na wao wanapewa ekari 2.5 ya makazi, ekari 5 ya kilimo, na hayo ndio maelekezo ya serikali. Wananchi ambao wenyewe wanalalamika wakisema walikuwa wana Maeneo yao. Kwanza ambalo ningependa liwekwe vizuri kabisa kwenye habari ni kwamba wananchi hao walivamia eneo lililokuwa linaitwa Pori Tengefu la Handeni ambalo lina GN toka mwaka 1974. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali ilichokifanya ni kwamba ilitoa usawa kwa kila mmoja kwamba kama mwananchi hatafukuzwa kwenye eneo lake, badala yake atapewa eneo, na wengi wamepewa maeneo. Hakuna mwananchi yeyote ambaye amekuja kwangu kusema hajaonyeshwa eneo lake, na hata kama alikuwa hajaonyeshwa amesahau, tumeshawarudisha kule watu wa ardhi wamewaonyesha. Sasa wapo watu ambao wanataka kutumia au wanatumia fursa kutengeneza tu taharuki kwamba kuna mgogoro Handeni.
Kuna mwenyekiti wa kitongoji cha Katikati kilichopo kijiji cha Msomera hapo, ulimvua nafasi yake ya uwenyekiti, labda ilikuwa sababu ni nini?
Huyo kwanza hahudhurii vikao. Kwa sababu pekee ya yeye kusimamishwa uongozi wake ni kwamba hahudhurii vikao. Ana vikao zaidi ya 6 hajahudhuria, hatoi taarifa. Kikao cha mwisho mimi mwenyewe nimeenda kufanya kikao kumsaidia yeye kutatua changamoto. Sasa huo ni utovu wa nidhamu wa kiasi gani? Wewe mkuu wa wilaya anakuja, wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, si ndio? Unatakiwa wewe ndio utatue changamoto za wananchi wako, wewe ndio utatue kero za wananchi, kwa sababu unapokuwa mwenyekiti wa kitongoji wewe sio mlalamikaji, wewe ndio mkuu wa wilaya wa kitongoji. Sawa. Sasa mkuu wa wilaya anakuja, wewe huendi kwenye kikao, vikao vya kijiji huhudhurii. Mimi mwenyewe binafsi nampigia simu hajibu, hapokei message, hajibu. Sasa huo ni mwenyekiti gani?
Wanasema kwa sababu amekuwa akisimamia upande wa wananchi zaidi, wale ambao wamenyang'anywa maeneo yao, ambao ni wananchi wakazi wazaliwa Msomera.
Ni muongo kwanza, ni muongo. Muulize hata amewahi kukutana na mwenyekiti na mkuu wa wilaya, muulize
Anaogopa kufika ofisini kwa sababu utamtia ndani, una mamlaka hiyo.
nimtie ndani kwa kosa gani? Amevunja amani wapi? Haya, sasa kwa mfano kutokufika, ningekuwa nataka kumtia ndani, si ningemtafuta? Kwani amehama Msomera? Yaani mimi nilitaka kukutia ndani wewe Kusaga, alafu eti kwamba nikusubiri ufike ofisini ndio nikutie ndani? Kwa nini nisingemkamatia huko kwa Msomera?
Lakini mamlaka yako kama DC inakuruhusu kumvua mwenyekiti nafasi yake.
Mimi sijamvua uongozi mwenyekiti, nimewaelekeza asimamishwe kwa mujibu wa sheria kwa kushindwa kuhudhuria vikao. Amekuonyesha barua ya kusimamishwa mwenyekiti? Sasa amesimamishwa mwenyekiti wapi?
Anasema ni kauli ya mkuu wa wilaya ambayo ameambiwa na mtendaji.
Ana barua ya kusimamishwa? Sasa kwanza ofisi ya mkuu wa wilaya haendi, anasingizia sijui anaogopa, hafanyi mikutano ya wananchi wake, anasema anasimama nao. Amesimama nao kwenye kikao kipi? Mkutano upi alioitisha? Kwenye halmashauri ya kijiji haendi, anawatetea wapi hao wananchi? Unawatetea wananchi, mkuu wa wilaya yupo, mbona asije kwangu mimi na hao wananchi? Kwani anaongoza wananchi tofauti na naoongoza mimi? Sasa aje nao, kwa nini tunamwelekeza mtu kama huyu? Hawa ni viongozi ambao ni incompetent, hana uwezo, badala yake anakimbia kutafuta tu huruma ya kusema kwamba oh, naogopa nitatiwa ndani. Utiwe ndani, nani mwingine ametiwa ndani? Kwani mwenyekiti wa kitongoji ni peke yake? Kusajili kijiji hakutoi haki ya umiliki wa ardhi, cha kwanza. Sisi tunaelewana eh? Hamna ardhi yoyote ambayo haiko kwenye kijiji. Hata Serengeti yenyewe mbuga haiko kwenye kijiji, Ngorongoro haiko kwenye kijiji, kwa sababu haiwezekani. Kwa hiyo cha kwanza hoja inafia hapo kwamba hakuna eneo lolote ambalo ni hifadhi haliko kwenye kijiji. Kwa usajili wa kijiji haumaanishi kwamba ukiwa kijiji kimesajiliwa ndio imetoa umiliki wa ardhi. Kijiji kimeanzishwa mwaka 92. Iliyounda pori tengefu imepitishwa 1974. Kwa kipi kilitangulia hapa? Kijiji cha 92 na pori tengefu la 74 kaka. Inawezekana kwamba wewe ulikuwepo katika eneo umelisafisha, na yote ukimuuliza mwambie tu lilipataje, atakwambia nilikuta pori nikasafisha, niliitwa na ndugu yangu nikasafisha. Lakini sio utaratibu wa kwenda kuanzisha mashamba huo. Ya serikali kwa kutambua kwamba wananchi inawezekana kwa kuto kujua walienda wakatumia nguvu zao wakafanya. Tumewapa ekari 5 5 kila mtu ya kulima na hati yake pamoja na eneo la makazi.
Na kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye amenyang'anywa eneo lake.
Hakuna mtu aliyekuwa na eneo kule ndani, kwa sababu eneo hilo ni pori tengefu. Mheshimiwa Rais amelifuta mwaka 2021, vijiji vikapangwa upya, imegeuzwa imekuwa ni ardhi ya kijiji, na wananchi wote waliokuwepo pale wamepewa maeneo kwa mujibu wa utaratibu wa serikali uliowekwa.
Hizi jamii za kifugaji, wale ambao labda na mke zaidi ya mmoja na vitu kama hivyo, huwa mmejaribu kuwafanyaje hao?
Hili pia na lenyewe ambalo lazima mlielewe. Kwanza, zoezi la kuhamia Msomera ni la hiari. Mtu anapokuja huku anakuwa amesha saini kutoka huko Ngorongoro kwamba anakuja wapi? Msomera. Msomera anajua kabisa package serikali inayokupa ni serikali inakupa nyumba ya kuanzia na pesa ya maendelezo uliyofanya kule. Wao wanachokifanya, ile hela anayopewa ya maendelezo akija huku haitumii. Ndio hii hoja ya kwamba anataka kila mtu apewe nyumba. Hivi inawezekana kusali? Yaani tumesha kulipa fidia ya nyumba zako zote tulizobomoa, si ndio? Tumekupa na mkono wa heri milioni 10 na kukusafirishia mizigo kila kitu.
Sasa ukifika pale unatakiwa ufanye maendelezo kama ulivyofanya Ngorongoro. Lakini sasa hivi inakuja hoja, mtu anakuambia nataka nyumba nne, lakini wewe ulitoka kule na ulisaini. Sasa unakujaje tena kudai nyumba ya nne sasa hivi? Una watu watatu na wake wanne, unataka upewe nyumba zaidi.
Sasa hao mnawafanyaje?
Unatakiwa ujenge nyumba yako, na tumewapa hiyo elimu kwamba jenga nyumba za wake zako kama ulivyojenga Ngorongoro.
Okay. Kwa hiyo serikali inakujengea nyumba ya familia, lakini hizi za ziada utajenga mwenyewe, lakini eneo unapewa.
Eneo unapewa na nyumba na fedha unapewa. Kwa hiyo ni wewe sasa mwenyewe kujitafutia maisha yako.
Sasa
Kwanza nitoe rai kwamba Msomera iko salama sana.
okay.
Hakuna migogoro yoyote ambayo inaweza ikatishia utulivu katika kijiji cha Msomera. Changamoto zilizopo ni changamoto za kawaida na serikali imeendelea kuzitatua kwa haraka. Wananchi waliokuwa wanaishi katika eneo hilo la Msomera na wao wamepewa haki sawa kama wageni wanavyokuja. Inapokuja swala la ardhi na umiliki wake, wanapewa ardhi kama nilivyoeleza, ekari 2.5 na ekari 5 pamoja na hati miliki. Kuhusu wananchi wanaotoka Ngorongoro kuja Msomera ambao ni familia ya mke zaidi ya mmoja, tumeendelea kuwapa elimu kwamba serikali inapokulipa fidia ya maendelezo ya nyumba zilizoko kule zilizobomolewa, maana yake ni kwamba ile fidia ndio unayokuja kutumia huku, kwa sababu ingekuwa hakuna sababu serikali kukulipa fidia kama tena inatakiwa ikujengee na nyumba zile zilizobomolewa. Kwa hiyo inawezekana ni swala tu la kutokuelewa au kutokufahamu kwa baadhi, kwa sababu wengine wote wanaokuja sasa hivi tunawaeleza vizuri, sawa. Wale ambao walikuwa wana malalamiko hayo, tumeendelea kutoa elimu hiyo kwamba ile hela milioni 10 ambayo Mheshimiwa Rais alisema wapewe kama incentive pamoja na gharama zile za maendelezo zote, unaweza kabisa kufanya maendelezo ya nyumba yako.